Wekundu wa Msimbazi Simba, Ahmed Ally, afisa habari wa Wekundu wa Msimbazi Simba, amefunguka vingi na kuweka wazi hali ya mchezaji Joshua Mutale ambaye alipata majeraha katika nyama za paja katika mchezo wa kwanza wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara dhidi ya Tabora United, kitu ambacho kilimfanya asiweze kuzimaliza dakika 45 za kipindi cha kwanza na kuweza kutoka nje kwa majeraha ambayo aliweza kuyapata. Ahmed Ally amefunguka na kusema kwamba haikuwa majeraha makubwa sana kwa upande wake, hivyo ataendelea kujiweka sawa katika mazoezi kuona kama atacheza michezo ambayo inayofuata au atahitaji muda kidogo kuendelea kurecover na kurudi katika uimara wake. Ndio kitu ambacho amekizungumza. Lakini kuhusiana na golikipa Ayoub Lakred, Ahmed Ally ameweka wazi Ayoub Lakred atakaa nje kwa takribani wiki 6 na tayari ana wiki 2 toka ameweza kukaa nje, hivyo bado wiki 4 ambazo zitamweka nje ili kuhakikisha kwamba anarejea katika hali yake nzuri, hali ya uimara zaidi kwa upande wake. Lakini goli la Simba liko salama kwenye mikono ya golikipa Musa Kamara ambaye amekuwa golikipa, ameonyesha kiwango chake kizuri toka jiunge na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, akionekana namna gani ambavyo alifanya skauti nzuri katika kumleta golikipa Musa Kamara kunako kikosi chao. Mchezaji mwingine ambaye ameondoshwa kunako kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba ni Fredi Michael Fungafunga, na Ahmed Ally ameweka wazi kilichofanya Fredi Michael aweze kuondoka ni ujio wa Leonel Ateba ambao wamefanya kama mabadilishano, biashara imeweza kufanyika kwa sababu Leonel Ateba ametoka USM Alger, lakini pia Fredi Michael Fungafunga anaondoka Wekundu wa Msimbazi Simba na kutua mitaa ya USM Alger. Hivyo kuna biashara kati yao Wekundu wa Msimbazi Simba na USM Alger imeweza kufanyika. Lengo kubwa Ahmed Ally ameweka wazi ni kuendelea kuboresha eneo la ushambuliaji ambalo kwa muda mrefu sasa imeonekana kuwa changamoto. Tunafahamu walikuwepo kina Jean Othos Baleke pale pamoja na Moses Phiri wakaondoka, wakaja wachezaji wengine kunako dirisha dogo la usajili ambao waliweza kuwasajili, tunafahamu hivyo, lakini baadaye tena walishindwa kuonesha, kina Pa Omar Jobe walishindwa kuonesha kitu ambacho Simba walikitarajia, na dirisha hili kubwa la usajili wakaweza kuondoshwa na rasmi tena Stephen Mukwala akaingia kunako kikosi pamoja na Leonel Ateba na Valentino Mashaka Mashaka, lakini Ahmed Ally ameweka wazi kwamba wataendelea kufanya hivyo hadi pale watapata mshambuliaji ambaye atafiti kwenye eneo la ushambuliaji. Hivyo kama utakuja na hautaonesha kitu ambacho timu inakihitaji, basi panga litaendelea kuwapitia kwa upande wao. Ndo kitu ambacho Ahmed Ally ameweza kuzungumza. Maoni yako ni yapi? Tujuze, lakini kubwa zaidi subscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.